Wageni hii leo ambao ni Malawi, niko na Ngambi Robert. Congratulations for the draw.
No, thanks a lot. I think it was a game of two halves. We controlled the game in the first half. We had so many chances that we could have at least scored 2 or 3 goals. Second half, I think we struggled a little bit with the heat. We dropped a little bit at the back. But yeah, it was a good game. We gave everything that we wanted to give. I think happy with the performance.
You look so dangerous, your squad, from the very first minute until the second half. Was that the main strategy?
Yeah, exactly. Look, in our team, we have got a lot of youngsters. We use speed on the wides. A little bit of experience, like myself, John Langes at the back, just to guide the youngsters. Yeah, I mean, we just wanted to show that we love football, we love to play football. We came here to get a win, but unfortunately we didn't get a win, a draw. I think it was a fair result.
You had a great time today. You score a goal for your team.
Yeah, exactly. But a little bit I'm disappointed with myself as well. I could have at least scored 2 goals. I think I missed 2 chances in the second half that was easily that I could have at least put the ball in the back of the net. But yeah, it's football, it happens. I have to look forward and focus on my game and help the team going forward.
Ngambi, all the best.
Thank you.
Huyu alikuwa ni nahodha wa timu ya Malawi kwa siku ya leo, Ngambi Roberts, lakini kwa upande wa Taifa Stars niko na Simon Msuva kwa upande wa pili huku, ambaye yeye ndo alosababisha malohusika na kufunga goli hilo pekee kwa upande wa timu ya taifa. Kwanza pole na hongera kwa mchezo wa leo.
Asante sana, nashukuru.
Ni mchezo ambao ulionekana Taifa Stars kuto kutengeneza nafasi nyingi hususan katika kipindi cha kwanza na matokeo yake yakaja yakabadilika katika kipindi cha pili. Hiyo ilikuwa ni strategy ya siku hii ya leo.
Kiukweli kwanza mechi haikuwa nyepesi na kuhusu kutengeneza nafasi, kweli nafasi zilikuwa chache, lakini mwalimu ameona hilo atarekebisha kwa sababu mechi bado tunazo nyingi. Ila tunashukuru pia kwa matokeo tuliyopata, ni ushirikiano ambao tumeonyesha kama mechi iliyopita ile na Botswana, na mechi pia tumeonyesha ushirikiano mzuri, mwalimu alitoa maagizo, tumeweza kuyafanya na goli tumeweza kurudisha, basi tunashukuru Mungu.
Mliingia na plani za kuiface Malawi ambayo ilicheza na Taifa Stars kwa wachezaji wa ndani bila kufahamu kwamba kuna maongezo ya wachezaji mengine, ama plani ilikuwa ni ipi hasa, au kuto kuifahamu timu hii vizuri?
Malawi tunaifahamu vizuri. Malawi ni timu ambayo kwanza tuko nao close, tuko nao mbali na pia tunajua uchezaji wao wa mpira una tofauti sana na Tanzania. Kwa hiyo sisi tulijiandaa kushindana nao na ukiangalia katika mashindano ya COSAFA tuliweza kuwafunga. Kwa hiyo walikuwa na plani ya kuja kutufunga wao kwa sababu ni kitu ambacho wamejipanga kwamba tukalipize kisasi ambacho tumewafunga kule South Africa. Kwa hiyo sisi tulijipanga na ndio maana matokeo yamekuja kutokea hivi.
Tumeshuhudia kadi nyekundu leo mbili katika mchezo huo leo. Ni mchezo wa kirafiki. Una lolote la kuzungumza?
Kweli mimi kwa upande wangu naona kama historia, sijawahi kuona kadi nyekundu mbili katika national team toka nianze kucheza. Lakini ndio maamuzi ya refa ambayo ameamua, sisi hatuna budi, tuliamua kujipanga na mwisho wa siku matokeo ndio yamekuwa hivi.
Nikutakie kila laheri.
Nashukuru sana.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.